Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni Jumatatu leo sawasawa na mwezi 8 Dhulhijja mwaka 1444, ambapo leo ndio siku rasmi ya kuelekea katika kijiji cha Mina. Kama unavyoona mahujaji mbalimbali, baadhi ya alfajiri baada ya swala wamekwisha anza kuondoka, wengine kwa mguu, wengine wanaondoka kwa mabasi, hivyo wengine wameanza kuondoka jana usiku. Ni barabara kubwa hii ya Ibrahimu Khalil Road ambapo ndipo ilipofikia hoteli waliofikia mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network. Kama unavyoona, na hao mahujaji wa mataifa mengine mbalimbali na wao wakiingia katika magari kwa ajili ya kuelekea katika kijiji cha Mina tayari kuanza kwa safari ya hija. Mabasi maelfu kwa maelfu ya mabasi yanaingia mjini sasa kwa ajili ya kuchukua mahujaji, ambapo wengine huwa wanakwenda kwa miguu, wengine wanakwenda kwa magari, wengine wanatumia usafiri wa magari binafsi madogo. Hivyo kama unavyoona magari ndio yanaingia mjini hapa, yanaingia mjini yanaelekea Masjid Haram kuchukua baadhi ya watu wa mataifa mbalimbali. My smoker. My smoker. What is your name?
Muhammad.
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 Where are you from?
From Egypt.
From Egypt. Mpenzi mtazamaji, mmoja wa wasimamizi wa magari ambaye anapeleka mahujaji katika eneo la Mina anaitwa Muhammad, anatokea katika nchi ya Misri. Kama unavyoona basi limeandikwa namba 26, namba 26, kwa sababu maeneo ya Arafa mnaishi kwa kambi zimewekwa kwa namba, kambi zimewekwa kwa namba kutokana na ukubwa wa eneo hilo. Kama unavyoona mahujaji wa taasisi wa nchi zingine ambao wako katika hoteli ya Jawharat Al-Mahaba hii, ambapo wapo hapo wakisubiri mabasi. Mabasi yanakuja kuanzia saa 12 asubuhi hii, ambapo yanakuja kwa ajili ya kupeleka maelfu kwa maelfu ya mahujaji kutoka pande zote za dunia, ambapo mabasi haya yanakuwa kwa namba, yanakuwa kwa namba kwa sababu katika kambi za Mina na zenyewe zinakuwa na namba. Kila bara lina namba yake. Bara la Afrika, katika bara la Afrika wanagawa watu wa Kenya, watu wa East Africa, watu wa West Africa, watu wa sehemu tofauti, bara la Europe.
Kila sehemu wanakuwa na namba zao. Ni watu ambao mashallah wamejipanga sana. Hawa hapa kama unavyoona mahujaji wa mataifa mengine ambao wapo hapo wanasubiri mabasi. Sasa hivi Mgwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii tunajitahidi kukuletea matukio kadri jinsi yanavyojiri katika huu mji mtukufu wa Maka, ambapo hivi sasa ni asubuhi mapema kwa hisani ya taasisi ya Tauhidi Development Network chini ya Profesa Musa Asadi tuliwasili hapa katika mji mtukufu wa Maka tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, ambapo tulifanya ibada mbalimbali na mpaka sasa imefikia leo siku ya kuelekea katika kijiji cha Mina. Mahujaji wengine hawa kama mnavyoona wamekaa hapa wamepumzika huku wanavuta uradi mara baada ya kupata swala alfajiri, wakisubiri magari kwa ajili ya kuelekea katika nchi zao. Si mbali na msikiti mtukufu wa Maka ambapo unauona huu hapo mnara wake, watu wanatoka msikitini kuswali, ambapo taasisi ya Tauhidi Development Network ilijikita hapa katika moja ya hoteli iliyoko karibu na msikiti huu ulioko katika barabara hii ya Ibrahim Halili Road, moja kati ya barabara kubwa, ni barabara maarufu katika nchi hii ya Saudia katika mji huu wa Maka.
Roƙon Allah da waye ko guri ba.
Umma ni mkubwa, umma ni mkubwa. Kwa mwaka huu mahujaji wako karibu zaidi. Kwa mwaka huu mahujaji ambao walikuwa wanakadiriwa ni mahujaji ni milioni 5, ni milioni 5 tofauti na mwaka jana ambapo mahujaji tulikuwepo milioni 1 kutokana na miaka miwili ya COVID ambayo ilitikisa ulimwengu. Ilibidi miaka 2 ibada ya hija ifungwe katika huu mji mtukufu wa Maka, ikabidi wahiji watu wao wa ndani tu. Hivyo mwaka jana 2022 rasmi ibada ya hija ilifunguliwa kwa mataifa mengine, ambapo kwa dunia nzima tulipewa watu milioni 1, ambapo Tanzania tulipata idadi ya watu 11,000 ambao tulitakiwa tuje, lakini tulikuja watu tusiozidi hata watu tusiozidi mahujaji wasiozidi milioni 2, milioni 2 mpaka milioni 2.5. Lakini kwa mwaka huu kwa mujibu wa taarifa za rais wa Betha, mahujaji wako zaidi ya 3,000 na kitu, ambapo imevunja rekodi kwa miaka yote. Mahujaji ni wengi, mwitikio ni mkubwa, lakini upande wa Zanzibar watu ndio wengi zaidi kuelekea katika ibada ya hija tofauti na Tanzania bara. Sasa Mgwao Online TV tupo katika mji huu wa Maka tokea tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023 kwa hisani ya taasisi ya Tauhid Development Network chini ya mwenyekiti wake Profesa Asadi, ambao huu sasa karibu ni mwaka wa 10. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ukitaka kwenda hija ni muhimu kuwasiliana na viongozi wa Tauhidi, moja kati ya taasisi yenye ubora wa hali ya juu sana katika kuwashughulikia mahujaji.
Wapo kwa wingi sana nao katika huu mji mtukufu wa Maka, ambapo wako watu tofauti, wazee, wako vijana. Ni harakati za kuelekea katika kijiji cha Mina leo mwezi 8 Dhulhijja mwaka huu 1444 sawa na tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2023.
Alaikum warahmatullah.
Ahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninaitwa Muhammad Musa Utali. Leo ni siku ya mwezi 8 Dhulhijja. Tupo katika maandalizi ya kuelekea Mina, jiji la Bahema, ambako huko tutakuwa tunasali na kutafakari juu ya safari ya hija, lakini ni kambi maalum ambayo tutakuwepo hapo kwa ajili ya maandalizi ya kwenda Arafa, na baadaye tutakuwa Jamarat. Tukitoka Arafa kwanza tutaenda Muzdalifa ambako tutalala pale, na baadaye tutarudi tena Mina kwa ajili ya kwenda Jamarat kwa ajili ya kupiga vijiwe katika zile nguzo ambako ni kumbukumbu ya kumpiga shetani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Athmani Mustafa, ni hujaji wa mwaka 2023. Wabillahi alhamdu, tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya safari ya kuelekea Mina kwa ajili kama sheria na inavyotutaka tukakae pale Mina kabla ya kwenda Arafa mwezi 9. Wallahi maandalizi yamekaa vizuri na tunamwomba Allah atukubalie ibada yetu na tuweze kutekeleza ibada njema. Na waliobaki nyumbani, wallahi tunawaomba wajipange na wenyewe mwakani waje tekeleze hii hija. Tunamwomba Allah atukubalie hija yetu na tusamee madhambi yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Omar Mwaimu, ni mmoja kati ya mahujaji wa mwaka huu, na sasa tuko katika maandalizi ya kuelekea Mina kwa ajili ya kukamilisha ibada hii ya hija mwaka huu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ili hija yetu iwe makbul.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdurrahman Muhammad Juma, natokea Morogoro na niko katika mji wa Makka. Alhamdulillah, tulianza na tamatu, kwa hivyo tumemaliza sasa hivi umra na tumebakia hapa kwa muda wote, tunasubiri leo tuelekee Mina. Kwa hivyo tunashukuru sana kutokana na juhudi kubwa iliyochukuliwa na viongozi wa Tauhid Development Network. Hakika safari yetu ilikuwa nzuri na inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tukamilishe ibada yetu ya hija na hija yetu iwe katika hija zinazokubaliwa inshallah.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamza Muhammad Said Matisha. Nipo hapa katika viwanja vya ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Jamia Islamia Madina. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah kwamba Allah ametufikisha leo tarehe 8 Dhulhijja 1444 kwamba leo ni siku ya maandalizi ya kuelekea Mina, na leo ni yaumu tarwiya ya tarehe 8 ya siku ya Jumatatu 1444 ya Hijiria, mwanzo wa utekelezaji wa ibada ya hija, na alhamdulillah maandalizi yanakwenda vizuri kwa kiasi, kwa asilimia kadhaa, na alhamdulillah kwamba mahujaji wapo vizuri na tunaelekea nao kwa ajili ya kuweza kwenda kutekeleza hii ibada ya hija leo tarehe 8 yaumu tarwiya, na iliitwa yaumu tarwiya kwa sababu ni siku ambayo watu wanahangaika kutafuta.